Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jana amerejea nchini akitoka nchini Marekani kama nilivyoeleza awali, ambako amehudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliofanyika jijini New York, Marekani. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana Tanzania kwa kushiriki katika mkutano huu na amepata salamu nyingi za nchi mbalimbali duniani ambazo ziko tayari kushirikiana nasi wa Tanzania.
Applauding you, Mr.
Amefanya kazi hii akiwa anajua kwamba Tanzania haiwezi kwenda peke yake. Na Mheshimiwa Rais anasema niwape ujumbe kwamba yeye ameamua Tanzania iende pamoja na nchi zingine duniani, na Tanzania ipo tayari kushirikiana nao, na mataifa hayo mengine yote waliokutana na Mheshimiwa Rais kule New York wamemhakikishia kwamba watashirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali yakiwemo haya ya maendeleo na mengine mengi. Lakini pia akiwa kule Marekani, Mheshimiwa Rais kule hakwenda kutembea, amefanya kazi kubwa pamoja na kushiriki mikutano mikubwa kama mitatu hivi, lakini pia amekutana na viongozi mbalimbali. Unajua viongozi hawa wanapokutana kiongozi na kiongozi, kwa lugha za vijana wanasema ndipo wanayajenga. Kwa hiyo naye na viongozi wenzake wameyajenga. Amekutana na rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Bwana Charles Michel, ambaye wamekubaliana kwanza ili baraza wanasema wako tayari kuisaidia Tanzania katika kupanua huduma za afya na kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19, lakini muhimu zaidi ni kupata vifaa tiba. Unafahamu MSD, bohari yetu ya dawa, sasa hivi iko kwenye kampeni kubwa ya kuhakikisha bei ya dawa na vifaa tiba inapungua ili huduma za afya kwa Watanzania ziwe za gharama nafuu. Kazi kubwa inafanyika, wote mmeona katikati ya wiki mkurugenzi mkuu wa MSD kumradhi, Singida vipi, mnataka kuniharibia sauti yangu? Mtendaji wetu mkuu wa MSD ametujuza juu ya kazi kubwa iliyofanywa na MSD ya kuhakikisha wanapunguza gharama za matibabu. Kile kipimo cha dialysis ambacho Watanzania sasa hivi wanagharimia zaidi ya shilingi 300,000 kwa mara moja, MSD imeandaa mpango sasa Watanzania watapata hicho kipimo kwa chini ya shilingi 100,000. Sasa Mheshimiwa Rais amekutana na rais huyu wa Baraza la Ulaya, wanataka kuunga mkono kwenye juhudi hizi za kupata vifaa tiba. Watanzania, sehemu kubwa ya gharama za matibabu huwa ni vipimo. Sasa eneo hili Wizara ya Afya, serikali yetu hii imeamua ilifanyie kazi kwa nguvu kubwa sana. Kwanza kupata vifaa hivyo kwa gharama nafuu, lakini Watanzania wakapate vipimo kwa gharama nafuu. Lakini pamoja na hayo ni kupunguza gharama za dawa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anapokutana na viongozi hao wakubwa, manake ndio wanakwenda kukubaliana kwenye maeneo haya ya kuleta nafuu ya matibabu kwa Watanzania. Napenda pia kuwajulisha kwamba Mheshimiwa Rais amekutana na Rais wa Benki ya Dunia Bwana David Malpass, ambaye pia naye ameahidi kuongeza ushirikiano kati ya hii Benki ya Dunia na sisi Tanzania. Unajua benki hii ina ushirikiano wa muda mrefu na Tanzania na imekuwa ikiunga mkono miradi mbalimbali. Napenda kuwajulisha Watanzania kuwa kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri kati ya Benki ya Dunia na sisi, sasa benki hii inafadhili miradi mbalimbali nchini kwetu, na miradi hii ina thamani ya dola za Marekani bilioni 4 na milioni 808, yani sasa na shilingi trilioni 11.058. Hiyo ni miradi mbalimbali ambayo utekelezaji wake unaendelea katika maeneo mbalimbali. Inahusisha miradi ya ujenzi wa barabara, miradi ya nishati ndio kama hii mingine ni hii ya umeme, kupeleka umeme vijijini, kuendeleza maliasili na kwa ajili ya utalii, miradi ya uvuvi na maji. Pia inafadhili mpango kabambe wa kuifanya Tanzania iwe ya kidijitali. Unafahamu sasa hivi kuna kazi kubwa inaendelea TCRA kwa kushirikiana na taasisi zetu mbalimbali, Posta, e-government, ile serikali mtandao, tunakwenda kwenye kuhakikisha Tanzania inakwenda kidijitali, ndiko dunia iliko. Kwa hiyo Benki ya Dunia wanafadhili mradi huu, lakini pia Benki ya Dunia wanafadhili miradi mingine 9 ya ushirikiano kati ya Tanzania na nchi zinazotuzunguka. Kuna miradi kama ya barabara, ya vituo vya pamoja, na huko Benki ya Dunia imetoa dola za Marekani milioni 697 ambazo kazi inaendelea, kama trilioni 1 na bilioni 121 ambayo inajumuisha uvuvi kama nilivyosema, miradi ya nishati, elimu, ujuzi na kujenga njia za umeme kwa ajili ya kusambaza kwenye nchi yetu, lakini na nchi ambazo zinatuzunguka. Sasa hii miradi inatekelezwa kupitia mpango kabambe wa Benki ya Dunia wa kusaidia nchi maskini unaitwa IDA, yani International Development Association. Huu mpango ni mpango ambao umewekwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kusaidia nchi masikini duniani. Kwa hivyo Tanzania na sisi tunanufaika na mpango huu, na hayo matrilioni ya pesa yapo hivi ninavyozungumza, miradi mbalimbali inatekelezwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akiwa Marekani amekutana na Rais wa Benki ya Dunia na wameajenga. Imani yetu ni kwamba sasa mambo yetu yataendelea kuwa mazuri zaidi na benki itaendelea kutuunga mkono kwenye mambo mengi ya kimaendeleo.
Lakini pia amekutana na mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO, na wao wamekubaliana pia kuongeza ushirikiano na Tanzania kutafuta masoko. Tunazalisha hapa nchini kwetu mazao mbalimbali, na shida yetu kubwa kwenye mazao mengi ni masoko. Nimewaambia wiki iliyopita kwamba hapa Tanzania hivi ninavyozungumza tuna zaidi ya tani 1,900,000 za mchele. Tunatafuta soko la kuuza. Tuna zaidi ya tani 920,000 za mahindi. Tunatafuta soko la kuuza. Tunahitaji masoko ya mazao yetu ya kimkakati yale saba: korosho, pamba, chai, kahawa na mengine mengi. Kwa hivyo unapokwenda kukutana na wakubwa hawa ndio unatengeneza sasa mazingira. Hata kama unafanya biashara na nchi fulani, basi vile vikwazo vile vya biashara vinaondolewa. Ndio dhamira hasa ya Mheshimiwa Rais kwenda huko na kukutana na viongozi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ziara hii ambayo ina matokeo makubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumpige makofi basi watu wa Singida, ajue kwamba na sisi tunatambua kwamba amefanya kazi kubwa kwa ajili ya nchi yetu.